Namna kwingineko, huku vijana wakitishia kufanya maandamano ya kitaifa siku ya Jumatano tarehe 25 wiki hii dhidi ya kuishurutisha serikali kusikia kilio chao, serikali inatakiwa kuchukua jukumu la kuketi chini na vijana hao ili kupata suluhu la kudumu. Katika mahojiano na kituo hiki, aliyekuwa naibu katibu wa miji kaunti ya Vihiga Kayugira Agushoma amedokeza kuwa ipo haja ya serikali pamoja na vijana kuandaa kikao cha pamoja kwa faida ya kupata suluhu. Wakati huo huo, Alex Sagala, kijana kutoka kaunti ya Vihiga, amekiri vijana wanajihusisha katika maandamano kutokana na changamoto nyingi ambazo wanazipitia. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo kwa kina.
Hii demonstration zenye zina happen, there must be something wrong. I'm requesting the government at least wasikize hawa vijana wanataka nini. Number one, there is a solution on how the government can address this issue. One ni kama to empower the youth. Empowering the youth, like one is to finance them. Number two, there is this affordable project, affordable housing yenye ningesihi serikali as a leader ichukue vijana from particular regions where the project is being initiated. Wanachukua vijana wa hiyo area, wanakuwa hata kama if they cannot do the contract itself, but they can come in as the suppliers, they can come in as technician kama mason, welders, electrician, and so on to implement such projects. Vijana wanaudhika sometimes when such a project inakuja in their area na ninafika wakati watu wenye wanakuja kuimplement hiyo project, they are coming from other regions, na hao watu wote, all those technicians, wanatoka within our locality. Ningesihi serikali when they are doing that such projects, wawe wanakuja mashinani, wanasikiza vile they can include vijana yetu wapate kazi kama hizo kuendeleza maisha zao.
Sisi kama vijana, mkiona tunaenda kwa barabara ni kwa sababu wengi tuko idle. Unapata vijana wengi wamesoma, vijana wengi wameenda shule, lakini wakishamaliza unapata wengi wote wako nyumbani. Kwa saa hii ukiangalia, ukiwa kama hapa kaunti ya Vihiga, vijana wako idle wengi. Ukitaka kujua vijana wako idle, ngoja siku yenye wanatoa misafara ya matanga kwa mochari. Utaona wako kwa magari za muziki, wanavuta vitu vingine, wamekula vitu yao. Halafu sasa pale hakuna kuelewa. Inamaanisha hawa vijana wako idle. Lakini wakipewa kitu ya kufanya kama zile affordable houses, unapata zile nyumba watu wenye wanazifanya hata si watu wa hapa. Ukienda hata kama ni kwa hospitali, unapata watu wenye wako kwa hiyo hospitali hata si wa hapa. Sasa unashangaa Vihiga vijana hawakusoma. Na mara nyingi sisi huwa tunalaumu viongozi wetu, maana viongozi wetu wakishapata hii nafasi wanapotea, wanaenda Nairobi. Nakumbuka wengine wakati tulikuwa tukikampaign, tulisikia wakituambia hapa watakuwa wanaleta malori zitakuwa zinabeba vijana wanapelekwa kwa NYS, jeshi, polisi. Juzi kumekuwa na recruitment ya prisons. Sisi hao viongozi wetu tunataka warudi hapa chini, watuambie ni vijana wangapi walitoka Sabatia, vijana wangapi walitoka Vihiga, vijana wangapi walitoka wapi, ndio tujue hawa vijana. Lakini unapata wakati recruitment inakuja, wanakuja wanachukua mtu mmoja, wanaenda. Hizi nafasi zingine zinaenda wapi?
So far hii serikali ni yetu and everybody has a role to play in this government, be it the leaders at national level, at the county level, and at the local level. We must come in, we must involve, we must include the youth kwa hiyo leadership forums.
Ndio wajisikie they own the government rather than kuweka tu wale watu wanaonekana busy. Hiyo ndio vitu inafanya vijana wanakuwa na hasira. Let us include the youthful leaders, waweke kwa hizo forum so they feel that they own the government.
Kwa hivyo sisi tunasema tunataka tushirikiane 2027, Mungu akipenda. Sisi tunataka tushirikiane na wale viongozi ambao watakuwa tayari kushirikiana na vijana. Nimesikia Mheshimiwa Agusioma akisema yako tayari na ametembea, ako na mikakati ya vijana. Ninaomba sana vijana mshirikiane na mheshimiwa kama Agusioma wakati anaongea, maana wakati alikuwa kiongozi alifanya kazi yake, na wakati huu amekuwa nje, ametembea, amejua shida iko wapi. Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi ambao mnakuja ama ambao watachaguliwa, mwangalie vijana wanalia ama wanapiga kelele kwa nini. Otherwise kama si hivyo, nchi inaenda mbaya.
Vijana tutajaribu kuwaweka, we will put them some groups tuwaweke wakuwe business, waingie kwa biashara. Hizo biashara zitawasaidia. Tutaweka vijana wengine, those professionals, tuwalete kwa system whereby they wajisikie walisoma na walipata hiyo profession, at least inawasaidia kwa maisha yao. Because so far, like in North Maragoli, we have engineers. There's no need vijana watoke hapa wanaenda kutafuta Nairobi, whereas we have our county government Vihiga, whereby we have they can serve their county. We have electricians whom can also come in, even plumbers, anybody who, in fact, once given this opportunity, I'll put a data. Nijue how many engineers tuko nao North Maragoli, how many plumbers they are on board in North Maragoli, electrician and any other technical courses yenye all our youth wamechukua, because it will be easier for us to identify huyo, we have an engineer somewhere, na huyu engineer, if there is an opportunity, how we can come in.